Mashindano haya ni mashindano ambayo yanabeba historia kubwa ya soka hili la nchi hii ya Tanzania. Mambo ni fair play. Kwa shaka baadhi ya wachezaji kwa upande wa timu Azam tuliwakosa katika mchezo na Kemkem. Mashindano haya yanachezwa au yamechezwa kwa msimu huu ikiwa ni kuelekea katika maadhimisho, lakini pia Essomba Onana ambaye alitokea, staili yake ni ile ile ya unyoaji na mkabo wake ule dakika 90 za mchezo, mkabo huu huwa haukabuki. Mimi ni Ahmed Mohamed kwenye 1 na 2 live ndani ya uwanja wa New Amaan Complex, kombe la Muungano finali. Tuangalie basi matukio kwa dakika 90, nami nitasafiri nawe kuanzia mwanzo hadi mwisho. Napiga mpira mrefu kwa mguu wake wa kulia, Essomba Onana na mpira katika eneo zuri. Onana bado amejaribu kumpindua mtu. Onana amekataa ile pale Victor Goko vizuri kabisa, mpira unakwenda nje na kwa kona. Essomba Onana amekuwa na mambo mengi ndani ya kisanduku ile. Tazama nafasi ambayo timu ya Simba wameipata kwa maana ya Essomba Onana. Line 2 anamwambia haya, ngoma iko kati, Fred Pango na mlango vizuri kabisa, amelitema bongo lile pale, kona. Kona ya tatu. Hey. Fred Michael Kublane alipiga ndonga safi ile, Mohamed Mustafa katema bungo kona. Kona anaipata timu ya Simba. Angalia bungo lilivyolitema lile. Kona anakwenda nje, cross tamu ile ambayo imewekwa. Ametoa pasi safi ile pale kwake Saido. Nice turn Saido Ntibazonkiza. Fabrice Eko kataa ile. Kona. Kona ya tano kwa Simba, Benchika na anabaki tu kushangaa shangaa. Tazama Saido alivyopunguza kama kia Fred Michael. Saido Ntibazonkiza ingiza cross ndani kule, gonga kichwa mzuri kabisa, bango tena mlinda mlango bungo lile. Hey. Mohamed Mustafa anayatema mabungo vizuri kabisa. Tazama ndonga lilivyopigwa, lisafiri bungo kalipangua kona. Onana ameutupa mpira. Haya, Jibril Sila sasa ni zamu yao timu ya Azam, wanakwenda kufanya counter attack. Essomba ametenda madhambi, ni straight yellow card kwa Essomba Onana. Haya, Israel Mwenda ingiza cross ndani kule, Essomba Onana, Onana na mpira, Onana baba, Onana mpira umekwenda nje. Onana upewe nini Onana? Suleiman Matola na ameinuka katika benchi lile, akamwaga wino ndani, ukamkuta mpira Essomba Onana. Essomba Onana baba. Haya, tuangalie mpira huo. Jibril Sila pango mlinda mlango umekula besela ule pale, umeiparaza kwenda nje mpira. Mwamuzi anasema ni goal kick tafsiri yake, lakini tazama mpira ulivyopigwa kiufundi na ukala nguzo. Mikono ya Mali imeingiza cross ndani kule, lakini imekuja kukataliwa na James Akaminko. Dakika 45 za kwanza, mwamuzi wa kati Nasir Salum Sia azimaliza katika uwanja wa New Amaan Complex. Mambo ni 0-0, Simba 0 Azam nao 0, uliokuwepo wakati ule wa nyuma. Sasa mwamuzi wa kati Nasir Salum Sia amepiga kipenga kuashiria kuanza kwa mchezo huu. Mimi ni Ahmed Mohamed live katika uwanja wa New Amaan Complex. Salia hapo hapo katika runinga yako, mambo ni mengi kabisa. Saido Ntibazonkiza, kasi nzuri kabisa, ameingia nao mpira ndani ya kisanduku, eka cross ile pale, Fred Michael Kublane, Fred Michael Kublane amewekewa cross nzuri na Saido Ntibazonkiza. Tazama cross ile pale, ni counter attack, ameiweka kwake Abdul Suleiman Sopu. Sopu amekataa Kibu Dennis. Sopu, Sopu kwa mpira nje, Sopu. Sopu ameutoa mpira nje.
Akamchungulia Abdul Suleiman Sopu, akawa ndani ya kisanduku kule. Kibu Dennis, Kibudi macho yake anayafungua vizuri, umewekwa cross ndani kule, bado Kibu Dennis anaambiwa umetenda madhambi tena. Kibu Dennis anaambiwa umetenda madhambi. Ni zamu ya timu ya Simba sasa na mali. Kibu Dennis ameianzisha safari, amekwenda kutenda madhambi Abdul Suleiman Sopu na anakwenda kupewa straight yellow card. Hakuwa na kitu kingine cha kufanya Abdul Suleiman Sopu zaidi ya kwenda kumzuia tu Kibu Dennis kwenye njia. Imewekwa cross ndani kule, nafasi nzuri kwake Fred. Ni Baba Kasa, ni Baba Kasa baada ya Simba kumtafuta mnyama ule katika mawindo yake kwa muda mrefu. Baba Kasa ikawa ni hapa na hapa, mlinda mlango baada ya kupangua kwa muda mrefu pia mabungo yale, bungo hili ameshindwa kulipangua. Mohamed Mustafa kabaki tu kutoa macho. Moja kwa Simba, moja kwa Simba, moja kwa Simba, Azam 0. Baba Kasa, mawindo alikuwa ni mazito, mawindo alikuwa ni makali, mawindo alikuwa ni ya kibabe kwa timu ya Simba. Bado yuko nayo mali Baba Kasa amekwenda kumkatalia, pasi imefika ile pembeni kwake Nathaniel Chilambo, cross nzuri, Idi Suleiman konga mpira besela ule, papatu papatu. Ni katika ku bye bye time, dakika za jioni, dakika za lala salama, dakika za kumwangalia mgonjwa anavyopumua. Shemalon amekuwa mkali, Ayub Lakreb naye wala wameondoka na kitu. Mlinda mlango Ayub Lakreb anapewa kadi ya njano, naye anazungumza zungumza na mwamuzi Pascal. Na dakika 90 za mchezo zimetamatika. Sasa benchi la Benchika linakalika baada ya kusimama kwa muda mrefu, baada ya kulitafuta lango la timu ya Azam kwa muda mrefu. Simba anakuwa bingwa wa ligi kombe la Muungano kwa msimu huu wa mwaka wa 2024.